Mambo vipi mwanafamilia wa Bongo5, hususan wewe ambao umejiunga na channel yetu ya YouTube. Familia inazidi kuwa kubwa zaidi na sasa hivi tunakaribia kufikia watu 60,000. Mambo ni safi kabisa. Karibu kwenye kitu kipya hapa YouTube kinaitwa The Roundup. Kwanza mimi naitwa Frederick Bundala aka Skywalker, ni mhariri mkuu wa mtandao wa Bongo5.com ama wananiita Head of Content. The Roundup ndio kitu ambacho ninakuletea leo. Kuanzia leo na siku zingine zinazokuja, tutakuwa tukiangalia mambo makubwa ambayo yametokea katika burudani hapa duniani, kuanzia Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, pamoja na duniani kwa ujumla, au sio? Vanessa Mdee hatimaye ameamua kujibu, kuwasaidia BET na kutoa mawazo yake kuhusiana na kile ambacho wasanii wengi wa Afrika wamekuwa wakilalamikia, tuzo za BET kuwanyanyasa ama kuwadhalilisha na kutowapa heshima wasanii wa Afrika kama ambavyo wanawapa wasanii wengine wa Marekani. Vanessa ametoa maoni yake kwa sababu ni mmoja wa majaji, mmoja wa academy ambayo inahusika na kutafuta wale nominees, lakini vile vile kupata washindi. Vanessa Mdee aka V Money amesema wanawashangaa wasanii wa Tanzania na Afrika kwa ujumla wanaolalamika kuwaona wasanii wao wakipewa tuzo kabla ya show ya BET Awards. Vanessa Mdee ambaye ni mmoja wa majaji wa tuzo hizo amekiambia kipindi cha XXL cha Clouds FM kuwa BET wanashindwa kuonesha jinsi wasanii wa Afrika wanavyokabidhiwa tuzo zao kutokana na sababu za kibiashara na wadhamini. Namnukuu Vanessa Mdee, unajua watu wanasahau kama zile tuzo sio za Afrika, it's for African Americans. Alafu ujue wale sio kama Kili. Labda Kili wanapewa 3 hours alafu wanaongezewa kama nusu saa au dakika 15 wakiwa wanaonesha kwenye TV. Wale 2 hours is 2 hours, ikizidi inakatwa. So lazima wavute watu ambao wataongeza viewership nyingi. Naendelea kumnukuu Vanessa, Marekani networks zinalipwa kwa viewership. Ndio maana unaambiwa rate ya show fulani ni kubwa. Wana monitor watu wangapi wanatazama, wana get more money kupitia watu wanaotazama. Kwa hiyo wanajaribu kuvuta wa Marekani zaidi. Sasa kitendo cha msanii wa Afrika Marekani anawajua Afrika hawajui, so tukilalamika tunakosea kwa sababu hiyo tuzo sio za kwetu. Ndiyo tunataka na sisi tuonekane, but it's not our show, na huwaingizii hela, na mpaka tufikie hapo tunashukuru tu hata wametupa hicho kipengele. Anamalizia Vanessa, ukiangalia hata Chris Brown tuzo yake haikugawiwa pale kwenye stage, ni kwamba alishinda Viewers Choice Awards, ndio akaenda akapokea viewers na ile nyingine. Za Beyonce uliona hata mtu mmoja ameenda kupokea pale kwenye stage? No. Hata za kwao ziligawiwa red carpet. Kuna tuzo nyingi ambazo zinagawiwa mwanzoni. Maneno ya Vanessa hayo. Umemsikiliza Vanessa Mdee, unakubaliana na kile ambacho amekisema? Kikweli hili ni swala ambalo Afrika imelalamika kwa kiasi kikubwa, sababu unakumbuka Fuse ODG alitweet akaandika kwamba hakuweza kwenda Marekani kwenda kuhudhuria tuzo hizi kwa sababu anahisi kwamba BET hawaipi heshima inayotakiwa Afrika pamoja na UK na kutotambua juhudi na ule ukubwa ambao muziki wetu vile vile umekuwa sasa hivi. Wizkid vile vile alisema yale yale, alisema kwamba alikuwepo kwenye zile show, lakini alikuwepo kama mtazamaji mwingine, hakutaka kabisa kujihusisha ama kujumuika na wale waliokuwataja wengine kwa sababu alihisi kama vile heshima haipo. Yemi Alade vile vile alisema yale yale. Kumekuwepo na kauli nyingi sana za kushutumu waandaaji wa tuzo za BET, kutaka kuwaomba, kuwataka sana watuheshimu vile vile kwa kutupa tuzo kama ambavyo akina Chris Brown, akina Rihanna, akina Nicki Minaj, akina Meek Mill, akina Kendrick Lamar na wengine wa Marekani wanapewa tuzo zao. Tatizo liko wapi? Vanessa Mdee amesema ni masuala ya matangazo, ni kwamba wana limited time kwa ajili ya watazamaji wa Marekani na vitu kama hivyo. Kama ukipewa 2 hours basi hawezi kuzidisha. Lakini mi nadhani kuna namna ambavyo BET kama wanatupenda kweli, kama wanatujali, wanaweza wakaongeza hata dakika 5 tu wakazisqueeze hizi awards mbili za Afrika na UK, Ili wale ambao wameshinda tuzo hizo wakapanda pale hata kwenye stage ya audience ya Marekani na vile vile wakaonekana kwa Wamarekani kwa ujumla. Sioni kama kuna tatizo ama sioni kama matangazo, watu wanaodhamini show hiyo wakakataa kuonesha tuzo hizi za Afrika kwa sababu hiyo kwamba limited ama muda ambao hautoshi. Kingine ni kwamba nikizungumzia hoja ya Vanessa Mdee kwamba matangazo na muda wa televisheni na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia kwa mfano BET, tuzo hizo zinarushwa kwenye kituo chao wenyewe. Kwa hiyo muda, airtime sio kitu wanachokilipia kwa sababu kinarushwa kwenye TV yao wao wenyewe. Ingekuwa ni kwamba labda BET Awards ndio wanaoonyesha tuzo, wana wenye tuzo, halafu TV labda Fox ndio inaonyesha, hapo ndio tungeanza kuzungumzia masuala ya airtime na vitu kama hivyo, lakini siamini kama BET huonekana pia kwenye televisheni zingine. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa kama hai make sense hivi. Okay, mimi nadhani ni muhimu sasa, muda umefika BET Awards wakajaribu kuangalia namna nyingine ya kuwashirikisha Waafrika kiheshima zaidi. Labda kwa kuandaa tuzo specifically kwa ajili ya Waafrika. Hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu tayari Viacom ambao wanamiliki BET na ndio wamiliki wa MTV wana tuzo zao za MTV Mama ambazo mimi nimehudhuria Durban mwaka jana, mwaka 2014, na nikagundua na nikaona namna ambavyo tuzo hizi kweli ni za Waafrika na zipo kwa ajili ya Waafrika. Kwa hiyo basically tunahitaji tuzo za aina hii ambazo zitakuwa zinahusisha sisi wenyewe tu, na kwa sababu tunafahamiana vizuri na kupeana heshima. Kwa hiyo BET kama wana nia kweli ya kuitambua industry ya Afrika kimuziki, basi kidogo waongeze heshima katika utoaji wa tuzo ama kukabidhi tuzo kwa wasanii wa Afrika. Mtazamo wako ukoje, mtazamaji wa The Roundup? Nitafurahi ukinitumia email kwa Frederick, kwa email yangu kwa freddy@bongo5.com, lakini vile vile unaweza ukanifollow kwenye Instagram kwa jina la Sky Tanzania, Twitter kwa jina la Sky Tanzania, pamoja na Facebook kwa jina la Frederick Bundala. Nitafurahi kuona maoni yako kuhusiana na hili. Next time labda naweza nikaja nikasoma baadhi ya comments. Nakushukuru sana. Hayo ndio maoni yangu, lakini vile vile ningependa kupata maoni yako vile vile. Naamini utakuwa na mchango muhimu zaidi pia. Jina langu ni Frederick Bundala kutoka The Roundup na kuaga, tukutane tena next time. Kwa heri.